Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mnapoula kunikumbuka, kwa ajili ya ukumbusho wangu. Ujumbe Pasaka wangu ni Yesu tu. Pasaka wangu ni Yesu tu. Na nitakwambia kwa nini Pasaka wangu ni Yesu tu.
Kutoka 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Asante. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Hatuwezi kuwa na meza ya Bwana tukaacha kuzungumza kitu kinachoitwa Pasaka. Maana ushirika huu kwa sisi wa Agano Jipya ulianzia wakati wa kifo cha Yesu, na damu ya Yesu Kristo ndiyo inayosababisha pawepo na Pasaka, kama ambavyo Pasaka ya kwanza kwenye Agano la Kale ilifanyika kwa kupitia damu ya mnyama, ambalo lina maana. Tunapozungumza Pasaka, basi tunazungumza maana ya kupita juu bila kuleta madhara. Passover, tunapita juu bila kuleta madhara, kwani malaika aliyetumwa kuua wazaliwa wa kwanza kule Misri alipoiona damu ya yule kondoo waliyemchinja wana wa Israeli na wote waliokubaliana na agizo la Mungu, wakapaka damu za yule kondoo, damu ya yule kondoo kwenye miibo ya milango ya nyumba zao. Yule malaika aliyokuwa anaua amepewa agizo ya kuua wazaliwa wote wa kwanza walioishi Misri. Alipoiona damu kwenye milango ya nyumba kule Misri, milango ile na zile nyumba zilipona, msiba haukuwepo, kilio. Lakini walikuwa watu 70 ambao wanaenda kuishi Misri baada ya kijana wake mpendwa anaitwa Yusufu kuuzwa na ndugu zake, ambao ndugu zake wakiwa na nia ya kumaliza na kufuta historia yake chini ya jua na ndugu na jamaa zake. Ukisoma Mwanzo 46 mstari wa 26, Mwanzo 46:26, utamwona Yusufu anapelekwa na uzwa kwa wale wa Misri. Anaenda Misri kuuzwa. Ndugu zake ndio waliomuuza kwa lengo tu la kumaliza na kufuta historia yake mbele ya ndugu zake, mbele ya jamaa zake. Kwa Yusufu akaingia Misri. Amekaa Misri miaka 30. Miaka 30 anakaa Misri Yusufu. Ndipo Yakobo anakuja baadaye, baada ya miaka 30. Kuna mtu ananielewa? Aliwatoa kwa nguvu kubwa, kwa kuwapiga wa Misri kwa mapigo 10, na hatimaye Farao anawaachia watoke Misri. Kutoka 12:5. Kutoka 12:5. Lakini Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 26:8. Inaomba nisome hiyo Kumbukumbu la Torati. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa, kwa utiisho mwingi na kwa ishara na maajabu. Mwambie mwenzako huwa hatutokagi kinyonge. Mwambie mwenzako huwa hatutokagi kinyonge. Tunapotoka mbele ya shetani huwa hatutoki kinyonge. Haleluya. Tunapotolewa na Mungu, tunapoongozwa na Mungu, huwa hatutoki kinyonge. Sema amina. Maana tuliye naye ni Bwana wa vita. Tuliye naye ana nguvu kuliko mchumba wako, kuliko shangazi yako, kuliko binamu yako, kuliko kabila yako. Kuna mambo matatu yanahitajika kuwa nayo ili Mungu akukumbuke, ili Mungu akutane na wewe. Jambo la kwanza utakatifu. Jambo la pili imani. Jambo la tatu uvumilivu. Nahitaji mambo matatu, na hicho kitu.
Mungu alisema na mimi wiki iliyopita, wiki na nikawaambia kanisa, Mungu anasema kwa JCC, acheni kuishi kwa akili zenu. Pia niwaambie wana wangu, wana wa Mungu, acheni kuishi kwa akili zenu, na ndio maana mambo hayaendi. Unakazana lakini mambo hayaendi. Shida tumeacha imani kwa Mungu. Tumefikiri akili zetu zinaweza kusolve maswali. Yatasomuka tu maswali mawili, maswali 98 hayatakuwa na majibu. Unahitaji kurudi msalabani. Wapendwa, tuko pamoja. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tani. Mambo matatu. Mwambie mwenzako utakatifu chini, maana kumalizia hapo. Kumalizia tutashiriki meza ya Bwana, maana kuna makama.